Hey, mambo?
Poa sana.
Oh, mimi naitwa Dan, but najulikana kama Dan Overboy.
Pleasure.
Mimi na brand yangu inajiita Dan Overboy Empire na I'm single. Nimekuja hapa date leo kutafuta my perfect match. So, wewe unaitwa
Naitwa Zeda.
Zeda.
Yeah.
Ehe. Niambie zaidi, niambie more kuhusu Zeda.
Naitwa Zeda.
Eh.
Mi natokea Safari Park Estate.
Mhm.
Nafanya na music production.
Mhm.
Yeah.
How old are you, Zeda? Zeda?
I'm 24.
24.
Yeah.
Oh, mimi niko 27.
Pleasure.
Karibu kula.
Asante.
Mm.
Unafikiria kama nitaweza kosa kukula?
Eh. Kwaje?
Yummy.
Hoteli special?
Kabisa.
Sawa sawa. So Zeda, kuna kitu unataka kujua about mimi?
Ndio naweza taka kufahamu zaidi.
Mm. Kama nini? I'm all yours. Uliza swali niko karibu kujibu. Niko ready kujibu hapa.
You said you are single.
Yeah.
Kwa hiyo unataka kumaanisha umekuwa single kwa muda mgani?
Hey, mimi sasa nimekuwa single for almost tuseme ni 6 months.
Lakini umeona hivi hapo perfect match ndio utapata mrembo.
Nimejaribu nikasema hapa lazima labda ndapata. Siko sure lakini na hope ndapata.
Haya, tutaona tu.
Na wewe? Uko single? Married, in a relationship?
Mie siko kwa kitu yoyote ile, sina kuwa katika mahusiano yoyote yale.
Hey, una Kiswahili cha Mombasa?
Asante.
Kiswahili cha pwani kule?
Lakini mimi sijatokea Mombasani mimi.
Na Kiswahili hii umejulia wapi?
Mimi nimezaliwa Masaki.
Masaki.
Ndio Dar.
Iko hii Kenya?
Hapana, Dar es Salaam Tanzania.
Oh, Dar es Salaam. Kwa hivyo ni umekaa TZ pale.
Ndio.
Pia mimi nimetembea sehemu hizo kidogo.
Wapi?
Huko Dasaki huko.
Mimi sijasikia place yote inaitwa Dasaki mimi kabisa, mwenyewe unaona gani?
Umesema wapi? Huko huko, unajua ni sikukaa sana. Nilifika tu na nikarudi.
Lakini wapi? Mbona wewe unaonekana wewe si mtu mkweli? Juu manake unasema Dasaki. Dasaki wapi hapo?
Pale umesema ni wapi? Mahali ulikuwa?
Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Wapi Dar es Salaam?
Masaki.
Masaki, huko Masaki ndio nilikuwa nakwambia.
Sasa ona huyu, ulikuwa na
Lakini sasa unajua sikushika jina. Lile lilipita tu nikaona Masaki. Sikushika hiyo jina vizuri.
maisha ya kwako hayo, mimi sitaki kujua basi.
So umesemaje wewe uko single?
Mimi nipo single mimi.
Umekuwa single kutoka kwa muda mgani?
Muda mgani?
Kiswahili ni tabu lakini ndajaribu. Kwa muda mgani?
Miezi 3 hivi.
Mwezi 3 hivi. Hey, na mbona mkaachana na mtu wako? Mapenzi ilifanyika aje?
Mimi naboeka haraka.
Unaboeka haraka? Ukipewa mapenzi mingi unaboeka?
I don't chase, I replace. Yes.
Ndio nakuuliza, mapenzi mingi linafanya unaboeka. Mbona unaboeka na nini yani?
Mapenzi haiwezi fanya niboeke.
Yaani nini inafanya unaboeka?
Tabia za mtu.
Sasa
Sipendi mtu ambaye anajibrag.
kwa hiyo ni kujipiga kifua.
Sipendi mtu ambaye anajiona yani, unaona?
Kujiona aje?
Nataka tu mtu mwenye ambapo anajielewa, mtu ambaye anajua kitu ambayo anataka kwa maisha yake, unaona?
Mm.
Alafu mimi sipendi mtu wasichana.
Mtu wa wasichana.
Ndio.
Eh.
Unajua waweza kuwa wewe ni mwanaume lakini hujielewi kabisa.
Mhm.
Una wasichana wako wengi pale lakini wewe unataka nini?
Mm.
Labda tuseme wewe unaweza enda kuwa unahanya huko nje.
Mhm.
Mimi sitaki kujua. Lakini ukifika nyumbani mbona usikuwe na respect? That's what happened with my first relationship.
Eh.
Yes.
Oh.
Yeah. I want to be the first woman in my man.
The first woman in your man.
Yes. Bora tu wengine wakuwe, lakini ukifika nyumbani ni wewe mtu mmoja peke yake.
Eh. Eh. So nini upende na nini unapenda?
Mimi sipendi mtu mwongo.
Mm.
Napenda ukweli zaidi kabisa.
Mhm.
Ukiniambia nini bebe, unajua niko wapi? Ndio. Sitaki kusikia ulikuwa pale alafu bikini nikasikia mwingine uko huko. Wewe unadanga nini bana? Si ukuwe tu mkweli.
Mm. Upendi hela?
Nini?
Upendi hela?
Hela.
Hela.
Mimi najua kutafuta za kwangu. Mbona nitegemeza mtu? Unajua mimi kitu moja, acha nikwambie kitu moja. Wakati ambapo unategemea sana mwanaume, anakuona upo desperate.
Mhm.
That's why the reason why I always wake up very early in the morning going to work. I don't want a man who has a lot of things in, like umevalia vitu mingi. Why can't you be simple? Be you.
Oh, kuvalia hizi vitu.
Nitakupenda tu jinsi ulivyo. Hata ungekuwa umevaa nini, nitapendeza tu na wewe.
Hizi Oh, hizi vitu mingi ndio zinaleta mambo.
Bora tu nishakupenda.
Sasa mimi navaaga hivi sasa, unaona? Hivi ndio mimi huvaa yani juu ya shughuli yenye mimi nafanya, unaelewa?
Sasa hizo shughuli basi, siwezi kataa basi hapo vizuri sana umesema shughuli.
Eh. Eh.
Hivi nikuulize, sema tu tumesema tumeenda out na wewe.
Eh.
Lazima ukuwe unavaa hizi vitu na mimi mwenyewe sizipendi.
Eh. Sasa si ulinipata nikivaa. Ni kama tuseme Ulinipata nikikunywa.
Sawa basi. Basi.
Sasa ukinipata nikikunywa, sasa juu tumependana, alafu sasa unaniambia sasa niwache pombe na ulinipata tukiwa tuna nini?
Kwanza tuanzie hapo. Unakunywa, unakunywa. Excuse me mister, do you drink?
Mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Amen, hallelujah.
Na kunywanga tu maji na mineral water.
Alafu mimi nakunywa, mimi nanywa. I'm a party animal. I want a party animal man. So, which means me and my man, we want to be a national park. Can you?
So unakunywa.
Ndio mimi nalewa.
Unapiga sherehe kabisa.
Basi, vibaya.
Sherehe ya kukata na shoka.
Juu mimi mwenyewe najua kutafutia hela sijui, alafu mwanaume anaenda club anunue glass moja ya cocktail ananiambia twende, hapana.
Sasa nikuulize, ningekuja hapa na jeans tu, yani decent tu jeans na ka t-shirt. Ukuja tu unipate tu hivi ungeni eh?
I like basi.
Eh.
I like simple man.
Sasa wakakuniambia hizi vitu ndo zimefanya nimeanguka mtihani.
Ah, kabisa bana, alafu hizi suti zenyewe bana.
Eh, utaki vitu fitting?
Ah,
Utaka vitu baggy?
napenda kiatu ya kwako lakini muonekano wake unaonekana inaonekana dogo.
Ah, viatu wenyewe hey, expensive.
So
Si unaona tu kwa macho zako ukitazama unajionea. Unasema zinakaa kidogo aje?
now mi nina watoto ndio wawili.
Watoto. Yeah. Yeah.
So unaonaje?
Kumaanisha he, hapo tena umeingiza tena mambo imekuwa tena tricky tena kidogo.
Mambo gani? Wewe si umezaliwa na mtu?
Una watoto wawili
Ndio.
wenye si wangu.
Kwani kuna issue gani? Yaani unataka kuniambia unaweza nipenda na watoto wangu usiwapende?
Si hivyo.
Na nini?
Acha nikwambie.
Uliza niambie.
Unajua sasa nikikuchukua na nichukue watoto wako na unizalie mtoto, unajua ndapenda huyu wangu kushinda wale. Na hizo ndo vitu sipendagi na avoid hizo. Sasa unaelewa?
Basi fanya hivi mister, watoto wangu ni watoto wa kwangu na nawapenda zaidi, sawa? Mi issue ya kuzalia naweza zaa watoto 10 na nitawapenda the same way I love my first kids.
Sasa unajua kwangu mimi itakuwa different.
Sawa, sasa si wewe ni wewe basi.
Si kupenda kwangu.
Wewe na wewe basi, nenda kwa Bikira Maria aenda kuzalia watoto wake.
Bikira Maria ako wapi huyo?
Basi. Si wewe mwenyewe mimi sijui, unajua manake sijui kama utaiva hata msichana mwenyewe.
Sasa unaniambia Bikira Maria na mimi simjui.
Acha nisiseme.
Ukiniambia mali yuko naenda nimtafute.
Nenda katafuta mwenyewe mwenye ana watoto.
Oh, unamaanisha niende nitafute mwenye ana watoto.
Akuzalie basi, enda ukazalia hapo.
Huyo anaitwa Bikira Maria.
Wewe sijui basi, jijazie hapo.
Hey! Na tukikaa na wewe kwa nyumba ni kama utanifundisha, utanipeleka huko Swahilini.